Leo Novemba 15 mwaka 2017, Tanzania imezipokea habari za kifo cha aliyekuwa mume wa zamani wa mwigizaji Irene Uwoya aliyejulikana kwa jina la Hamadi Ndikumana Katauti. Kifo chake kikidaiwa kuhusishwa na ugonjwa wa moyo, lakini bado tunasubiri ripoti kamili ya madaktari. Baada ya taarifa za kifo chake kuanza kusambaa katika mitandao ya kijamii, tumeona baadhi ya watu mbalimbali wakioneshwa kuguswa kuhusiana na kifo cha Ndikumana, na tumeona wakiandika messages mbalimbali za kumpa pole mwigizaji Irene Uwoya. Dansa na mwimbaji wa Bongo Flava Msami, ambaye inadaiwa kuwa aliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Irene Uwoya, ameguswa na msiba wa Ndikumana na kuandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Rest in peace Ndikumana, pole sana. Akamtag pale Krish ambaye ni mtoto wa Irene Uwoya pamoja na marehemu Ndikumana, akamtag pia na Irene Uwoya, aka hashtag tupendane leo kesho mbali. Nikukumbushe tu kwamba marehemu Ndikumana alikuwa ni nahodha wa timu ya taifa ya Rwanda kabla ya kustaafu soka, na alikuwa miongoni mwa wachezaji wachache wa ukanda wa Afrika Mashariki waliokuwa wanaitangaza vyema Afrika Mashariki wakati akicheza soka Ulaya katika vilabu vya KAA Gent, Anderlecht, KV Mechelen zote za Belgium, na baadaye akahamia nchini Cyprus. Ili kuendelea kupata stories na updates kali kama hizi, endelea kukaa karibu na Ayo TV, na pia usisahau kutembelea social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na tembelea Twitter page yetu ambayo ni Ayo TV, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo, na tembelea website yetu ya millardayo.com. Hii ni Ayo TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.